Ndani ya nchi yetu jambo hili limekuwa gumu. Ukatili wa kijinsia kwenye jamii umedumu. Watoto wa kike kutokwenda shule, ubakaji na umekithiri, ukeketaji na umekithiri, ulawiti na umekithiri. Ndoa za utotoni, ndoa za mirathi zimekithiri sana. Kwenye jamii yetu ukatili umekuwa wa kutisha, wa kutisha. Tukiungana wote kuupinga ukatili utakwisha, utakwisha.
Tusimame wote, tuungane wote, tushikane wote, pinga ukatili huu. Tusimame wote, tuungane wote, tushikane wote, pinga ukatili huu.
Ndani ya nchi yetu jambo hili limekuwa gumu.
Mtoto huyu kwa jina Malcolm alituarifu jinsi alivyochukuliwa na mshukiwa huyo hadi kwenye chumba kidogo kumtendea unyama huo.
Ukatili wa kijinsia kwenye jamii umedumu.
Akanifunga mdomo, akanipeleka na huko juu.
Watoto wa kike kutokwenda shule.
Sasa kwenye ishu ya ukatili ni kama vile linafanyiwa kampeni karibu ulimwengu mzima. Kwa mujibu wa WHO, shirika la afya duniani, linatafsiri ukatili kama kitendo kinachofanywa na mtu mwenye mamlaka ama nguvu dhidi ya yule asiyekuwa na nguvu ama mamlaka, kupokonya haki yake. Inaweza ikawa kitendo kile kikapelekea maybe ni kifo ama madhara ya kisaikolojia, wakati mwingine kimwili. Sasa ulimwengu tunajua unaongozwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na mwaka 1948 kuna kitu kilifanyika, inaitwa Universal Declaration. Mataifa 58 yalikaa Ufaransa huko na yakaazimia kutengeneza maazimio 30. Azimio namba 25 ni azimio ambalo linapigiwa chepuo kelele sana. Azimio lile lilitoa takwa la kwamba mtoto anapaswa alindwe, na bahati mbaya sana kwenye ishu za kiukatili tunahudumia watu wa aina tatu kule polisi. Aina ya kwanza ya mtu anaitwa meek customer. Meek customer ni yule mtu ambaye hawezi kulalamika kwa sababu tu anajua hata kama nikilalamika hakuna atakayechukulia uzito ama atakaye nisaidia. Lakini kundi la pili linaitwa high rollers. High rollers ni wale watu ambao wanalalamika baada ya yeye lile jambo kumgusa ama kumsibu. Na bahati mbaya sana lile linatukumba sisi watumishi wa umma. Yaani huwezi ukalalamika kama halijasibu ndani ya nyumba yako, ndani ya malango yako. Huwezi kulalamika kwa niaba ya mtu mwingine. Ndio maana ukatili unazidi kuenea na kukua, kwa sababu wenye utashi wamekaa kimya. Anajua kabisa kitendo fulani ni ukatili, lakini anakaa kimya. Lakini kuna kundi la tatu ambalo ndio la watu wachache. Bahati mbaya sana linapatikana kwenye nchi za wenzetu ambao tayari wameshasogea. Lile linaitwa aggressive. Yaani wale chochote atakachokiona, haijalishi kinamuhusu ama akimuhusu, yeye atapaza sauti. Na tunavyotembea hivi ni kujaribu kubadilisha umma sasa, utoke kwenye maybe high rollers na ile meek, tuhamie wote kwenye aggressive, wote tulalamike, tupaze sauti kwamba ukatili haufai. Mfano, watumishi wa umma tumekuwa tukihitaji wasaidizi. Sasa hivi kuna mpaka unatuma pesa maybe Kigoma ukiwa Kilimanjaro, natafuta mfanyakazi wa ndani kunisaidia kwa ajili ya watoto wangu na kadhalika. Unapotuma hela, yule mtu anapotafuta mtu kule, wewe unakuwa huko mbali naye.
Matokeo yake anakutumia mtu ambaye ameachishwa maybe shule, anakuja kukutumikia wewe. Kitendo kile inaweza ikawa ni faida kwako, lakini kinaumiza